Sina maana ya kusema kwamba labda athari hii wanaathirika tu ni watu wa Pangatupu. Yaani hii athari wanaathirika karibu niseme wilaya nzima au mkoa mzima huu wa kaskazini. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, sisi ikiwa kama ndio waathirika wa mwanzo ambao tuko karibu ya hili eneo, kwa kweli tunasikitishwa sana. Labda tuniseme kwamba hapa washakuja viongozi wengi kuja kuona hii hali, na huwa tuna matumaini kuona kwamba sasa tatizo letu lishapatiwa jawabu yake, lakini bado tunaona hiyo hali haijawa. Kwa hivyo kuja kwako leo, nadhani tutapata kitu kizima ambacho kinaweza kikatupatia usingizi katika maisha yetu haya ambayo tutakayokuwa tunaishi. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Pangatupu, lakini na masikitiko makubwa juu ya masuala ya wanafunzi, walimu pamoja na wazazi na jamii kwa ujumla. Maana ninavyokuambia, walimu wanapotoka, nakuja kwenye sehemu ya shule kwanza. Walimu wanapotoka mjini, mwisho wao wanakuja mpaka pale wakati wa masika. Kule mwalimu hakuna, wanafunzi anapigwa jiwe, anachupa kwenye ukuta, kama tunavyofahamu maisha ya watoto wanapokusanyika sehemu moja. Sasa hayo yote yanachangiwa kutokana na hali hii tulionayo, lakini pia hata uchumi wa kijiji chetu cha Pangatupu unazorota kutokana na kwamba tuna tatizo hili ambalo linatuathiri. Lakini jengine linalosikitisha zaidi, maradhi hayachagui wakati wa kumwingia mtu, wakati wowote. Sasa hususani tuzungumze kama wakati wa masika, hapa tunabakia kumtizama mgonjwa, hatujui tumfanye nini wakati kwa sababu tuko kisiwani kama unavyosema mheshimiwa, hospitali hapa iko hapo mwisho wa njia. Sasa tuipate, tutaipataje? Mgonjwa tunahangaika naye, hatujui nini tufanye.
Kwa sababu ni wajibu wetu kutizama shida zetu zilipo na baadaye kushauriana na wengine katika kutafuta ufumbuzi. Na mimi niseme kwanza, nimepata fursa ya kujionea kwa macho, maanake wanasema kuona ndio kuamini. Unaweza ukasikia lakini usijue kwamba kumbe hao wenzetu wako kwenye kisiwa. Maanake hichi ikifika wakati wa masika, maanake nyinyi mko kisiwani, na hapana hapa huwezi kupita kwa boti, na njia ya kupita ndio hii, hali yenyewe iko hivi. Ahadi yangu ni kwamba ni kutimiza wajibu wangu. Nimetimiza wa kwanza huu wa kufika, lakini wa pili ni kufuatilia kwa wale wote wanaohusika na mambo haya. Tunao watu wa ujenzi, lakini na pia tunao pia na sisi watu wa mazingira vile vile, kwa sababu hili nalo ni la athari vile vile ya kimazingira. Kwa hivyo wote nachukua ahadi kwamba tutafuatilia, tutaitana na tujue kwamba ufumbuzi utapatikana vipi kwa jambo hili. Haiwezekani kama serikali tushindwe, kwa sababu kama pale palipoanza tatizo inaonyesha kwamba halikuwa tatizo kubwa, tumeliwacha tu, kwa sababu baada ile culvert kuporomoka nadhani imezana haya mengine, lakini si jambo la kusema kwamba basi muitane serikali nyote na kila mtu afike kwa jambo hili ambalo linaonekana ni dogo. Inaonyesha tu kwamba kuna pahala kuna mtu hafanyi kazi yake vizuri, lakini si jambo ambalo la kusema kweli lifike litushinde kulitatua. Kwa hivyo ahadi yangu mimi niseme ni hiyo, nitakapofikia, nitakaposhindwa, pia nazo njia nyingi za kuja na kuambia kwamba jamani, hili tumefikia hapa, ama kwa salamu au kwa kuja mimi mwenyewe, sioni shida hapa, karibu sana kuja kueleza, au nikaja na mhusika sasa tukaliona hili jambo kwa pamoja, wakachukua ahadi mbele yenu kwamba tutafanya juhudi gani katika kulimaliza, kwa sababu kwa hakika linaonekana kwamba ni tatizo dogo, lakini limezaa tatizo kubwa kweli kweli. Ni wajibu wetu kuyasimamia, na mimi niahidi kwamba inshallah tutachukua juhudi ya kulisimamia.